Marhaba.
Niambie kwanza, leo kuna mechi kubwa ilianza ya mnyama Simba Sports dhidi ya Bravos. Anapata sare, anakwenda robo fainali akiwa na alama 10. Mchezo uliomalizika Young Africans akipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Al Hilal na akifikisha alama 7.
Kwanza ndugu yangu Spoga, kwanza ukitaja mechi kubwa umekosea hapo ndugu mwandishi, na kusaisha.
Kitu gani kimekufurahisha?
Mechi kubwa ilikuwa ni moja ya Yanga na Al Hilal. Unapozungumzia Al Hilal unazungumzia Giant wa Africa. Bravo yuko nafasi ya ngapi hadi umpe ukubwa huo jamani? Zile ni mechi za kanuni, mechi ilikuwa ni moja tu leo. Young Africans dhidi ya Al Hilal.
Mnyama ni mechi ya kanuni.
Zile mechi za kanuni, si shirikisho, mashindano ya kanuni. Mechi ilikuwa ni moja, Young Africans na Al Hilal. Kwanza kipindi mnyama anacheza, mimi kuangalia mechi ya Manchester nilikuwa busy kule.
Na baada ya mnyama ile kusawazisha goli ulichukia kweli kweli?
Nilifurahi. Si tumefuzu kwa kanuni. Iko hivi, hebu tuzungumzie mechi kubwa bana, unachanganya. Tunapozungumzia mechi kubwa jamani waandishi, ni mechi moja Yanga na Al Hilal. Na leo Yanga katoa fundisho kwa vilabu vyote Afrika jinsi gani ya kumfunga Mwarabu ugenini. Unajua lile bunduki alopiga Aziz Ki, kama ni Mobeto ndo kasababisha wafungishwe na ndoa kabisa, wawe mke na mme.
No.
Aziz Ki yuko vizuri vibaya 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 mno. Huyu mwamba hafai. Na this time Yanga anafuzu na anaenda hadi finali kama kawaida yake. Akishafuzu tu hivi, huyo unamuokota finali. Sijaona timu nyingine ya kumzuia.
Orlando Pirates, Al Ahly.
Orlando Pirates wote hao Yanga anakanyaga. Gusachie hii. Hii gusachie iko vizuri. Unamwona kabisa Kibwana Shomari kawekewa Jean Claude Irimugisha na bado Jean Claude Irimugisha anasafa kupita. Unakuja unagundua tayari timu na spirit ya upambanaji. Ndugu zangu, Yanga imetoboa this time. Yanga washajipata na Yanga anaenda kucheza fainali ya klabu bingwa 100%, mimi naamini kabisa.
Mchome, baadhi ya mashabiki wenzako wa Simba Sports wanazungumza kwamba Young Africans leo amebebwa ama kuna sintofahamu ambayo imetokea.
Naam.
Je, kwa upande wako wewe unalizungumziaje?
Mi kwa kwangu nawaambia wenye wivu wajinyonge jamaa, wenye wivu wajinyonge. Ule ni wivu na ni roho mbaya na husda. Ukimwangalia Al Hilal ameshambulia dakika zote, Yanga amecheza kimkakati. Al Hilal anayekaa nyuma sio Al Hilal wa leo. Unamwona kabisa Adama anafungua, Sejipo kukacheza. Haya, kuna ule Eime Yende. Unaona kabisa anakichafua lile dimba, sema ni uimara wa wachezaji wa Yanga na umepelekea ya matokeo. Na Yanga ilikuwa leo ni lazima ashinde. Hata Al Hilal wangeanzisha malaika kutoka mbinguni washuke wawasaidie, walikuwa hawana uwezo wa kuzuia ghadhabu ya wananchi. Yanga anataka kufuzu, nani wa kumzuia nchi hii? Nani wa kumzuia bara hili la Afrika Yanga asifuzu? This time wanamalizia kwa Mkapa. Hamna mambo ya kalkuleta tena, hamna mambo ya hesabu, ni mechi moja. Nani semaje hapo, anababuka, shughuli imeisha. Yani Yanga this time tumuokote fainali, ashafuzu.
Wakubwa wote sasa watakuwa kama Yanga atafanikiwa kushinda hiyo mechi, wakubwa wote watakuwa wanaenda robo finali. Unazungumzaje?
Itakuwa ni ndo uraha, kwa sababu timu kubwa zikifuzu unaenda kuona ladha ya mpira. Huoni mpira wa kuogopana, unaona mpira wa kupishana, mpira wa kimbinu. Ushanisoma. Yanga African this time unaweza ukahisi ni Barcelona waliovaa kinyago. Yaani Yanga akivua ile kinyago ile unaona kabisa ni Barcelona au Madrid hapa. Wanapiga pasi, wana watu wenye energy. Umeona Clement Mzize unamwona kabisa anakimbia na mali na mali inakaa. Mali na mtii mguuni. Unaona Key Master anachukua mali anadibo mali na mtii. Unagundua kabisa ni uimara, umeelewa, wa benchi la ufundi, uongozi na mashabiki wao kwa pamoja wanapelekea matokeo. Kiukweli mimi kama Mtanzania, taifa limefurahi. Natoa shukurani hizi hapa kwa niaba ya wanangu wote waliofurahi, walioumia waumie.
Mimi nataka umzungumzie Fadlu Davids, kocha wa Simba.
Kocha mzuri, kocha mkubwa kulinganisha na mashindano aliyopo, ila Fadlu ukimtoa kule shirikisho ukimleta huku anapigwa kama samaki huku anageuzwa na huku.
Kwenye timu gani? Maanake unaweza kumtoa huko akawa labda Al Ahly ndio kocha wa
Mama Al Ahly akafundisha yule. Labda wewe muokota mipira. Yaani Fadlu kiwango chake akafundisha Al Ahly. Oya ustawishe tukagombana hapa.
Orlando.
Hawezi. Yule ni kocha msaidizi, nisikilize. Fadlu alikotoka hajawahi kuwa kocha mkuu, sijapata rekodi hiyo. Ni kocha msaidizi na ndio maana kaja huku kaangukia shirikisho. Na kule shirikisho haondoki na chochote. Na kwa pia kwa sababu ile timu haina hamasa, haina hamasa. Yanga hapo unaona kabisa wachezaji wanapambana kabisa, wanakujua kabisa wanatafutia kitu. Sasa pale shirikisho unagombania nini?
Shirikisho unagombania nini?
Kwani si mashindano ambayo yameandaliwa na CAF?
Ya kanuni, mashindano ya kanuni, sio ya CAF, mashindano ya kanuni. Simba tumefuzu kikanuni.
Umeumia Simba kufuzu kwenda robo.
Nimefurahi mimi mwenyewe ni mbaya ubwela, nimefurahi tena. Natamani wafanye usajili bora, waboreshe kikosi, Simba irudi na kombe la shirikisho, Yanga irudi na kombe la klabu bingwa, Tanzania ipae kimataifa. Ndio tamaa yangu kubwa.
Miguu ya Glass amekosa magoli mengi sana.
Prince Dube ni kawaida, ameombewa, lakini bado mambo ni yale yale. Lakini kikubwa timu imepata kwenye mchezo, Swadi afunge. Huenda kazi yake
Bora sasa nimeanza kutoka taratibu taratibu
kwa sababu ukiangalia Yanga anacheza kitimu, Bwana akacheza vizuri, Khalid Aucho akacheza vizuri, Clement Mzize akacheza vizuri, Aziz Ki, Pacome wote wamejituma. Ukisema uchukue mchezaji mmoja mmoja uongo.
Lakini leo Al Hilal amecheza kawaida sana tofauti na mechi alizo.
Ashafuzwa, apiganie nini sasa?
Kwa hiyo Yanga wamepata mchekea.
Yaani Yanga sio mchekea, Al Hilal amefuzu na Yanga yuko bora, huwezi kumkosoa this time.
Hichi ni kipimo cha Yanga kwenye mechi ijayo itakuwa vizuri.
Uhakika. Yaani ni hapa kwa Mkapa ule Mwarabu atapigwa kama ngoma. Yanga nyumbani anataka kwenda robo finali. Nani wa kumzuia? Hapa penyewe wajambo Waarabu wale wasema wale wanajamba kwenye maji anatoka mabugugu.
Ah bwana.
Mimi nakwambia awali watafuzia kwa Mkapa.
Wale wanataka kufuzu ujue.
Yanga yuko nyumbani.
Yanga ya kawaida sana.
Wewe ya kawaida wapi? Achana na mashabiki wenye njaa wanafanya interview wajala hao. Wewe mtu aliyeshiba usikuona Yanga ni ya kawaida. Yanga ni timu iliyojitafuta. This time imejipata.
Wanasema kama ingekuwa imejipata ingeshinda mapema.
Kipindi kile alikuwa Master Gamondi ndio yupo uwanjani. This time kuna Sead Ramovic, gusa achia tuende kwa unaiona.
Unataka kuniambia Master Gamondi alikuwa haifundishi vizuri Young Africans?
Gamondi ni kocha, Sead Ramovic ni mwalimu. Kuna utofauti wa kocha na mwalimu bro.
Tupe tofauti mbili kati ya kocha na mwalimu.
Sidi mwalimu anafundisha, anatoa mbinu, anafanya sabu. Kocha ana si kocha tumzungumziaje? Ndio kama wala kina Master Gamondi. Chukua sifa za Gamondi unganishe unganishe ndio unapata kocha. Lakini Sead Ramovic anafundisha mtu na falsafa yake unaona na apply. Gusa achia.
Ila mechi ya Simba leo na Bravo ilikuwa bora kuliko ya Yanga na Al Hilal.
Sasa siko mechi ya mkubwa na kibonde. Simba mkubwa anacheza na watoto wale.
Msimu uliopita timu ya Young Africans ikifundishwa na mwalimu Gamondi ilifika robo finali. Sasa msimu huu kuna Sead Ramovic kocha.
Yaani
Je, unaiona Yanga ikifika hatua gani?
brother, mi Yanga naiona finali. Hizo level mnazoziweka mimi sizioni kwa sababu inacheza mpira mkubwa. Timu yenye uwezo wa kumzuia this time Yanga ni Al Ahly, na hizi hatua hawakutani, kwa nini asiende? Anafuzu.
Yaani Yanga kipimo chake Hilal.
Yanga this time mlinganishe na Al Ahly. Unamweka Al Ahly mweke na Yanga ilo group moja kwa sababu tu Yanga yuko Tanzania. Lakini Yanga angekuwa mataifa ya Waarabuni angekuwa anaogopeka duniani, sio Tanzania au Afrika, duniani. Tatizo kinachokosi yuko Tanzania, wakina Dickson Job wanaongea Kiswahili, wakina Baka wanaongea Kiswahili, wanaonekana wachezaji wa kawaida, lakini quality ya Clement Mzize, timu yoyote ya Afrika anaanza, timu yoyote, klabu yoyote ya Afrika anaanza.